Tumalizie na Simba. Wameshusha vyuma karibia vitatu vyote vimetangazwa leo, kipa lakini vile vile beki na Clatous Chota Chama. Unaureti vipi huu usajili ikiwa tayari kuna maneno kwamba kuna mpishano kwa idadi kubwa ya usajili ambao umefanyika hasa wachezaji wa kigeni ikiwa ni dirisha dogo tu?
Binafsi kwanza, of course najua kinachoendelea Simba, na kama mdau wa soka nafurahi kuona Simba wanasajili wachezaji wapya, lakini binafsi bado nahuzunika kwamba management ambayo imekuwepo inafanya makosa kwa misimu minne mfululizo bado iko pale, sababu mimi naamini shida ya Simba ni zaidi ya wachezaji na makocha. Naamini shida ya Simba iko kwenye management, watu ambao wanafanya maamuzi kila siku. Hawa viongozi wana zaidi ya madirisha 12 wanasajili, lakini hao madirisha yote wamekuwa wana fail, na timu haina ubingwa wa FA, timu haina ubingwa sio wa Mapinduzi, timu haina ubingwa wa ligi kuu, na wala hata kimataifa wana ubingwa. Lakini hao madirisha yote 12 wamekuwa wanabadilisha wachezaji, wanatoa wanaingiza, makocha wanatoka wanaingia, lakini timu haifanikiwi. This time ni ile ile, tunaleta wachezaji lakini kiini cha tatizo bado kiko pale. Simba ukitazama viongozi wao kila siku ni ngumi, yani ni ngumi. I'm telling you my friend, ni ngumi. Hakuna kusikilizana, hakuna umoja, hakuna mshikamano. Mchezaji hata awe Cristiano Ronaldo, hata awe Mbappe, sijui Vini, ili waende uwanjani wa perform, wanahitaji kuwa na amani nyuma, yani wa feel kwamba timu ina malengo, management ipo, watu wanasikilizana na wanajua ni nini ambacho kinafanyika. But kwa upande wa Simba hiyo kitu hamna. Yani leo mwalimu anaingia uwanjani anajua Mangungu na Magori wamepigana. Yani mchezaji unaingia uwanjani, yani haujui future yako ni ipi. Ni ngumu sana kuperform. Hivi vitu mimi nakwambia ni ukweli my friend. Ni ngumu kuperform. Kwa hiyo wachezaji wanaoletwa na Simba huko wanakotoka wanakuwa bora. Namba zinazungumza, technically ni wazuri, umeona tactical awareness yao ni nzuri, ni kubwa. Wakifika Simba wanakuwa wa kawaida, ni kwa sababu wanafika kwenye dimbwi la watu ambao hawana malengo, wanapigana kila siku. Kwa hiyo na hawa wapya wakikutana na hawa waliokuwepo wote wanafanana. Dirisha linalofuata wanakatwa, wanaletwa wengine. Ni kwa sababu kiini cha tatizo bado kiko pale pale na hakijatibiwa. Ni nini ambacho kinahitajika? Ni kufanya surgery ya ile management kama kweli wanahitaji kufanikiwa, kwa sababu nitakwambia Libasse mchezaji mzuri, Chama ni bado anaweza akakupa mechi 10 nzuri, si ndio? Ametanja sijui Tanja golikipa ameingia, golikipa wa timu ya taifa Anisha anaweza akakupa baadhi ya mechi nzuri, umeona? Sijui wamemleta nani Kibabage, anaweza akakupa mechi nzuri, lakini wana mazingira ya kuperform? Kuna alama ya kuuliza hapo.
Shukrani sana.
Nashukuru pia kama winga wa kulia, and then baadaye second half mwalimu akamconvert akaenda kucheza kama inside na 10, and then tukaona jinsi gani ambavyo anaweza kucreate nafasi. Ukitazama first half nadhani Okello alicreate nafasi moja, lakini second half Okello alikwenda kucreate nafasi tatu kwenye mechi ya juzi. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo anakuwa effective akicheza shimoni kama namba 10. So ni moja kati ya usajili ambao huwezi kutilia mashaka kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye amekuwa anafanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Uganda, lakini Vipers amefanya trial na no, alikwenda kucheza nadhani kama sio Algeria basi ni Morocco, mtanisaisha vizuri. Tukitaja hizo ligi tunataja ligi kubwa sana barani Afrika. And then unamzungumzia Depo, moja kati ya usajili ambao nadhani baada ya Fiston Kalala Mayele kuna kila dalili Yanga wamepata mshambuliaji mwingine mzuri, kwa sababu wamestruggle hapa katikati, wamepita akina Konkoni, wamepita sijui akina Andy Boyeli, wamepita sijui akina Gwede, lakini hakuna hata mmoja ambaye alionyesha kwamba anaweza kuclick na kufanya kile ambacho Mayele alifanya. Lakini kwa Depo movement zake, jinsi ambavyo Ana nguvu, anaweza kugadi mpira and then akawapa wasiwasi na wakati mgumu sana walinzi wa timu pinzani. Ni kitu ambacho kinamfanya kuwa mtu hatari zaidi. And then ni aina namba 9 ambaye yuko direct. And then kwenye 1v1 ni mzuri. Nadhani unaweza ukatazama goli la Mudathiri ambalo alicreate. Amekwenda pembeni, amefanya decoy movement, amereceive mpira, wakati anakwenda kwenye byline alihisi kwamba fullback anaweza kuchukua ule mpira and then akakunja and then akaingia tena akaenda kupiga pasi ya nyuma kidogo V and then goli likaingia. So anakuonyesha kwamba ni aina ya namba 9 ambaye sio kufunga tu, hata kwenye 1v1 ni mzuri zaidi. So ni addition ambaye pia imeongezeka pale Yanga. Mwanengo I think ni mchezaji ambaye bado anahitaji muda, unajua bado ni mdogo, and then mbele tayari kuna competition, Mzize anarudi, Depu yuko pale, Dube yuko pale. So ni mchezaji ambaye sitarajii kumuona kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya National Al Ahly. Lakini ukizungumzia hiyo mechi ya National Al Ahly, nadhani hao wachezaji watatu ambao nimewataja, I think wanaweza kuwa muhimu na wanaweza kuifanya mechi kuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa National Al Ahly, ingawa kwenye makaratasi Al Ahly ni favorite.
Uwezekano wa kuambulia alama yoyote upo?
Kwenye football huwezi kusema hapana. Unajua Yanga wanaingia kwenye hii mechi wakiwa wana confidence baada ya kupata alama 4 kwenye mechi mbili za kwanza. Wamefunga FAR Rabat and then wamekwenda away from home, wamedraw na JS Kabylie. Hizo mechi mbili zote ukizitazama hazikuwa mechi nyepesi, na ni Yanga ambaye haikuwa na Damaro, Yanga ambaye haikuwa na Depu, Yanga ambaye haikuwa na Okello. This time hao watu watatu wameongezeka. Narudia tena, kwenye makaratasi National Al Ahly ni favorite, hata bookmakers watampa advantage yeye kushinda, lakini bado Yanga ana hiyo quality sasa hivi kwa hichi ambacho wametuonesha kwenye mechi mbili za kwanza na mechi ya juzi ya ligi kuu, bado ana hiyo quality ya kwenda kubatu na kupata chochote kitu. Sijajua matokeo yatakuwa vipi, lakini ni mechi ambayo sitarajii Yanga kama atakuwa dominated kwa asilimia kubwa, na wala sitoshangaa Yanga akipata sare, na wala sitoshangaa Yanga akishinda, kwa sababu tayari wamecheza mechi nyingi kubwa barani Afrika na ngumu dhidi ya Mamelodi away wamepata, kama unakumbuka ilikuwa ni sare mpaka wakaenda kwenye penalty. Nani alikuwa anatarajia Yanga angepata sare away dhidi ya Mamelodi Sundowns? Kuna mtu alitarajia hapa? Lakini walikwenda wakapata sare, wakaenda kutoka kwenye penalty. So ligi yetu ya Tanzania sasa hivi inazalisha timu ambazo zinaweza kwenda kucompete na hao magiant, ingawa kabla ya mechi kuanza hao magiant wanaonekana kuwa favorite. Kwa binafsi nitawaheshimu National Al Ahly, lakini sitoshangaa Yanga akipata matokeo.
Alikuwepo Ibrahim Ajib, akaja Feisal Salum Feitoto, akaja Aziz Ki. Baada ya hapo ni kama Yanga walikuwa na struggle kupata creator, na hata Dumbi amekuja na ameonekana kama hatoshi kiasi cha kutolewa kwa mkopo. Kwa usajili uliofanyika Yanga wanaenda kutibu tatizo hilo.
Yeah, nadhani mimi ukiniuliza nahitaji kuwa na midfield ambayo ina wachezaji watatu ambao wana sifa tofauti. Yanga wanacheza na 4-3-3 kwa maana wanakuwa na namba 6 mmoja na viungo wawili washambuliaji. Whatever utataka kuwaita namba 8 wawili au namba 10 wawili. Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuya. Lakini pia kuna muda Okello naye anacheza ndani kama tulivyoona second half. Mimi nikiwa na hiyo midfield 3 kwa maana ya watatu, nahitaji kuwa na defender, nahitaji kuwa na conductor, nahitaji kuwa na creator. Yanga tayari wana defender kwa maana Damaro, pure defensive midfielder, anaweza kufanya kazi ya uzuiaji kwa namna yoyote ile. Wana hao makondakta wawili, ni Duke Abuya au Mudathiri, watachagua ni nani ambaye anaanza kati yao wawili. And then walikuwa wana miss kupata pure creator ambaye Allan Okello ni pure creator, amezaliwa ku create nafasi. That's why ana enjoy kucheza shimoni kwenye zoni ya 14 kama namba 10, so tayari yuko pale. Kwa hiyo ukitazama midfield ya Yanga tayari imebalance kwa maana ya hizo sifa tatu zote zinapatikana. Kwa hiyo ni wao sasa hivi kuangalia wanataka nini, kwa sababu kocha amepewa viungo wa kila namna, ni yeye anataka nini.
Sawa.
Yeah.